Garissa hoye! Mimi vile vile nilikuja hapa 2025 kwa sababu hapo nyuma watu wa sehemu hii walikuwa wanaonekana uraia wao ni nusu ya Wakenya wengine. Mimi nikasema hiyo ubaguzi ya watu wa Northern Kenya kuulizwa maswali mingi na discrimination, wanakosa haki yao ya kupata kitambulisho. Hiyo maneno nikaondoa, nikasema kila mtoto wa Kenya apate nafasi sawa na mtoto mwenzake. Tunaelewana jameni? Nikasema vile vile ndio watu wa kiburi mingi waelewe Northern Kenya ni katikati ya Kenya. Nikasema kwa mara ya kwanza tutapeleka Madaraka Day iende katikati ya Northern Kenya pale Wajir. Tulikuwa huko jana. Nyinyi mnanielewa? Malmin hoye! Mnasema tuendelee? Na ndio nikasema vile vile kwa mpango ya stima, tukasema stima jameni ipelekwe kila sehemu ya Kenya. Hapa Northern Kenya bado manyumba nyingi ni iko na giza, hakuna stima kwa manyumba yenu. Ni kweli ama si kweli? Ndio hiyo sababu nimesema serikali ya pesa ya serikali bilioni 8 iwekwe hapa Northern Kenya, tuunganishe stima kwa manyumba 53,000 hii Northern Kenya. Na sio hiyo peke yake, hiyo pesa ikiisha nitaongeza ingine, niongeze ingine mpaka stima ifike kwa kila nyumba ya mwananchi hapa Northern Kenya. Sijui kama tunaelewana jameni. Watu wa Northern Kenya walikuwa wanasikia stima ni kama bahati nasibu, lakini stima ni haki ya kila Mkenya. Tunaelewana? Nimesema vile vile wakati nilisema ya kwamba tunataka tufanye maendeleo na usawa, nikaanzisha program ya housing na nikasema hii program ya housing ifikishe manyumba kila sehemu, ifikishe masoko kila sehemu, ifikishe hostels ya watoto wetu wanaosoma kila sehemu. Leo nikiongea na nyinyi hapa, pesa ya serikali bilioni 18 tumeleta hapa Garissa County kuhakikisha kwamba tunajenga manyumba, tunajenga hostels na tunajenga masoko ya watu wa hapa Garissa. Nyinyi mnanielewa? Hapa Modogashe tunajenga soko, tunajenga TVET ya watoto wenu hapa, tumewapatia pesa ya kujenga affordable housing, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba hiyo mpango yote inayoendelea hapa katika taifa letu la Kenya haitakoma na itafika kila sehemu ya Kenya. Huyu mbunge wenu nimemueleza, kama kuna sehemu nyingine mnataka niwajengee soko mniambie, niko na pesa ya kujenga soko yenu. Nyinyi mnajua umuhimu ya elimu. Elimu ndio inafanya mtoto wa tajiri na maskini kuwa sawa. Elimu ndio inaituletea usawa katika taifa letu. Elimu ndio inafanya mtoto wa rais na mtoto wa mama mboga wakuwe sawa. Nyinyi mnanielewa Lagdera? Msifanye makosa kwamba ati wakati mimi nasomesha watoto shuleni, ati watoto wa Lagdera wako nyumbani wanachunga ng'ombe ama wanachunga mbuzi. Nyinyi mnanielewa? Mtapeleka watoto shuleni? Eh? Mtapeleka watoto? Mimi naambia chiefs walio hapa, wewe chief, kama tukipata ati mtoto kwa wodi yako ati wanachunga ng'ombe, wewe ndio tutakusafirisha nyumbani kwanza. Kila mtoto aende shuleni. Ala, ama namna gani bwana? Sijui kama tunaelewana. Eh? Watoto wataenda shule? Kila mtoto ataenda shule. Madarasa tunajenga, walimu tunawaajiri, pesa tumetoa ya kusomesha watoto wetu. Kazi yenu ni kuhakikisha kwamba watoto wako shuleni, na nimesema hata kama mtoto hana uniform aende darasani, tutampangia uniform akiwa darasani. Nyie mnanielewa? Nimesema hivyo. Ya pili, mimi nataka vile vile mjipange ndani ya SHA. Kila mmoja wenu ajiandikishe. Sikizeni ndugu zangu watu wa Lagdera, bado wananchi wengi wanauza ng'ombe, wanauza ngamia, wanauza mbuzi, wanauza mali yao kulipa gharama ya hospitali. Na nimesema hatutaki mambo ya gharama ya hospitali iwe ni starehe ya watu wako na pesa ama mtu wako na kazi ama mtu wako na uwezo. Kila mwananchi anafaa kushughulikiwa na mambo ya afya. Ndio nimesema kila mmoja wetu Wewe mama, mzee, kijana, ujiandikishe ndani ya SHA. Ukishajiandikisha ndani ya SHA, mambo yako yote ya matibabu, wewe enda hospitali, utatibiwa, upatiwe dawa, udungwe sindano na uende nyumbani bila ya mtu kukuuliza pesa yeyote. Mambo ya pesa italipwa na serikali ya Kenya kupitia kwa SHA. Lakini sasa nyinyi mmejiandikisha kwa SHA? Eh? Mbona inakaa hamna hakika kama mmejiandikisha? Mmejiandikisha kwa SHA? Eh? Hebu nione wale wamejiandikisha kwa SHA. Hapana, mimi naona kama nyinyi. Nimesema wale wamejiandikisha. Mimi naona hamjaelewa vile nimesema. Ni kama mmeweka mkono wale bado. Wale wamejiandikisha nione kwa mkono. Ala, yaani mmejipanga namna hiyo? Ah, basi nyinyi mmepita mtihani. So sasa kila mmoja wetu, mimi nimekubaliana na gavana wenu hapa, maneno ya equipment. Tuko na mpango ambayo tutahakikisha kuna equipment katika hospitali zetu zote. Juzi Ijumaa nimetoa equipment zingine ya kusaidia hawa kina mama wetu. Hatutaki kina mama ati akienda kujifungua huko anapata matatizo, hakuna nini, mama wengine wanapoteza maisha. Mimi nimemwambia huyu Aden Duale, si huyu Aden Duale ndio waziri wangu wa afya? Nimemwambia Aden Duale, mama akikufa hospitali wakati anajifungua, huyu Duale atapatana na mimi. Sijui kama tunaelewana bana. Tumetoa equipment juzi Ijumaa, nimetoa equipment ya mahospitali 635 Kenya mzima, mahospitali 36 hapa Garissa. Ndio mama akienda kujifungua akute daktari, akute madawa, akute equipment, mama apone na endelee na mtoto apone, kwa sababu ni haki yao. Hatutaki tena kupoteza mama ama mtoto wakati wanaenda kujifungua. Nyinyi mmesikia? Hamjasikia? Sijui mnataka niwaambie lugha gani? Mmesikia nyinyi ndugu zangu watu wa Garissa? Mmenielewa? Na nyinyi wanaume pia mshughulike. Wacheni kujifanya ati hamjui, kwani hawa mama wanapata watoto peke yao? Ala, mimi mnakaa hapo tu. Alafu mnawacha hawa mama wanahangaika peke yao. Ama namna gani? Kila mtu ashughulike, mama akiwa na mimba, hata wanaume nyinyi shughulikeni. Yes, peleka mama haraka hospitali, jipange hapo, ukue hapo, ndio maneno ikuwe sawa sawa. Sijui kama tumekubaliana jameni. Tutachunga watoto. Yes, we don't want to lose any mother and we don't want to lose any child. Tunataka tutembee sisi wote pamoja. Tumekubaliana wangwana wa Garissa? So mnakubali tushirikiane. Stima leo nimekuja kuanzisha mambo yenu ya stima. Tumewapatia milioni 72 hapa ya kuzungusha stima kwa hii manyumba yenu yote hapa, kila mtu awe na stima. Ama mnatakaje? Ndio? Na sio hii peke yake, tuko na miradi kama hii 16 hapa Garissa. Na pesa nimeweka ni 1.6 billion ya kuzungusha stima hii Garissa. Ikiisha hiyo pesa mniambie, nitaleta pesa ingine mpaka tusukume ifike kila nyumba. Garissa tumeelewana? Mnasema tuendelee? Ile barabara ya kutoka Lamu inapitia hapa inaenda Modogashe inaendelea. Ile barabara ingine kutoka Modogashe, mnisikie. Barabara ya kutoka Modogashe sasa kwenda Habaswein ndio iende Samatar. Hiyo barabara ilikuwa kwa mpango ingine, ilikuwa inaitwa annuity. Hiyo annuity imetusumbua miaka nyingi. Mimi nimesema hiyo barabara itolewe. Tumetoa hiyo barabara kwa mambo ya annuity, sasa tumetafutia pesa. Tumepatiwa pesa sasa na World Bank na marafiki wengine. Mwezi huu wa 6 tunaweka consultant. Mwezi wa 7 tunaweka contractor. Mwezi wa 8 mwisho, mwezi wa 9 mimi niko hapa kuanzisha hiyo barabara. Nyinyi mnanielewa? Sitapitia hapa kwenu. Mimi nitakuwa hapa mwezi wa 9, mtafute ngamia mnichinjie. Ama namna gani? Mnasema tuendelee namna hiyo? Sasa nyinyi watu wa Lagdera mnasema tuendelee?
Wamejikaza ati ile kazi wamefanya ni kunitafutia jina ati Kasongo. Wale watu si bure sana, eh? Watu kazi yao ukabila, chuki, matusi, maneno ya bure. Mimi nataka niwaeleze wale jamaa, kila kiongozi akuja aeleze hao wananchi. Si nyinyi wananchi ndio mnaamua viongozi? Si mnachagua MCA, governor, senator, mbunge mpaka rais? Niwaulize nyinyi, wakati mnachagua kiongozi, mnapima kwa sura ama kwa kazi? Mnapima kwa sura ama kazi? Kwa kabila yake ama kazi? Si kila mtu anapima na kazi yake. Mimi niko hapa, barabara ya kutoka Lamu si nimejenga. Hii ya kutoka Modogashe si mimi narudia. Sitima si ndio hii? Si watoto mimi nasomesha. Walimu nimeajiri 100,000. SHA ndio hii inasaidia wananchi. Si kila mtu atakuja na mambo yake. Wale watuletee matusi yao tupime kwa kilo tuone itakuwa kilo ngapi. Ama mnasemaje watu wa Malamini? Mnasema tuendelee? Mnasema tuendelee na kazi? Tuachane na wale watu wa matusi na wale watu wa ukabila. Sikizeni, mimi najua, kumbe mnajua hii watu hawa, wale watu mnawajua. Kwanza number 1, hawana maono. Ati maono hawana, ajenda hawana, sera, mpango, ajenda, hata akili hawana kabisa, wako chini sana wale, bure kabisa. Ama namna gani? Niko hapa na ndugu zangu. Wacha kwanza nimuite ndugu yangu.